Naitwa Aretas James Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania. Habari za muda huu ndugu wanahabari. Nimewaita leo kuwahabarisha juu ya ukamataji wa dawa za kulevya uliofanywa na mamlaka kuanzia tarehe 25 mwezi Machi 2023 hadi leo tarehe 19 Juni 2023, takriban miezi miwili na wiki tatu. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi hicho Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine ilifanya operation katika mikoa ya Dar es Salaam,Pwani, Kilimanjaro na Arusha na kufanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya heroin kilo 200.5, bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa gunia 978, bangi mbichi gunia 5465, bangi iliyosindikwa yaani skanka kilo 1.5, methamphetamine gramu 531.43, kete za heroin 3878, kete za kokaini 138, milimita 3840 za dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya pethidine. Pia tumefanikiwa kuteketeza ekari 1093 za mashamba ya bangi. Ndugu waandishi wa habari, kiasi cha heroin kilichokamatwa kama kingefanikiwa kuingia mtaani kingewezwa kutumiwa na kuathiri watu 4,815,878. Kwa upande wa kemikali bashirifu, mamlaka kwa kushirikiana na Bodi ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya NICB tumefanikiwa kuzuia kuingia nchini jumla ya kilo 1507.46 za kemikali bashirifu ambazo zingeweza kutengeneza dawa za kulevya. Jumla ya watuhumiwa 109 wanahusishwa na ukamataji huo wakiwemo raia wa kigeni watatu. Baadhi ya watuhumiwa wamefikishwa mahakamani na wengine wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote taratibu za kisheria zitakapokamilika.